Tulipeleka sadaka ya umisheni milioni 44. Ni sisi wanawake kwenye makongamano yetu ya section tulitoa sadaka ya umisheni kama hivi tu, kadri kwa neema ya Mungu. Mlisikia wakurugenzi wakisema kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo tukirudi kwenye makongamano yetu ya sehemu, tukitoa sadaka yetu, kiwango kile Mungu anatuwezesha ndio kile tu idara ya umisheni watakipokea na kufanya kazi ya umisheni wa nje. Kwa hiyo tutiane moyo, kwa sababu umoja wetu ndio nguvu yetu. Amina. Tunapoelekea mwisho, napenda kwa niaba ya kamati ya utendaji WWK, bodi ya WWK ambao ndio waandaaji wa mkutano huu mkuu, Baba Mtunza Hazina Mkuu, tunawashukuru sana hawa wanawake. Viongozi kutoka matawi, Mungu awabariki. Wamama wachungaji, Mungu awabariki. Wake za waangalizi, Mungu awabariki. Kamati za sehemu, Mungu awabariki. Wale waangalizi wanawake na viongozi wa section ambao pamoja na majukumu yenu mmekuja, Mungu awabariki. Wainjilisti wa kitaifa, Mungu awabariki. Wachungaji wanawake, Mungu awabariki. Wake za viongozi wa idara ya kitaifa mlioko hapa na wake za wakuu wa chuo, Mungu awabariki. Kamati za majimbo WWK mbarikiwe. Wake za maaskofu, Mungu awabariki sana mama zetu. Mmetutia moyo, mmekuja wengi. Wake za maaskofu 43 mko hapa. Mungu awabariki sana. Mama zetu, Mama Kimaro, Mama Neema na Margaret, Mama Lydia Matero amelazimika kusafiri leo. Mungu awabariki. Wakurugenzi wa majimbo mliomaliza muda wenu, Mungu awabariki. Wageni wetu kutoka Msumbiji, mbarikiwe sana sana. Wajumbe wa bodi, Mungu awabariki wakurugenzi. Baada ya mtunza hazina mkuu kutoa neno, atakuja tu yule mkuu wa itifaki kusema tu yale matangazo ya logistics za hapa, lakini kiofisi tutakuwa tumemaliza kuagana nanyi. Jamani, mahali penye baraka kubwa kama hii, wakati mwingine pia hapakosi vita. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto za hapa na pale, mara maji ya kuoga hayatoshi. Tunaomba msamaha, haikuwa nia yetu, shauku yetu ilikuwa ni kufanya vizuri kila kitu. Na leo mchana nimepata taarifa ya kwamba kuna takwimu zilipelekwa jikoni, eti waliozipokea wakazipokea kwa makosa. Kwa hiyo kuna watu mmekuwa waathirika wa kosa hilo la kitakwimu. Tunaomba mtusamee, haikuwa nia yetu. Tunaona ni mashambulizi tu. Baada ya baraka hii, adui angetamani mtu akwazike, apoteze baraka yake. Usikubali. Mungu akubariki sana. Vijana wetu wapiga vyombo, Mungu awabariki, tunawashukuru. Viongozi wa sifa, mbarikiwe sana, tunawashukuru, tutawaombea. Ni heshima yangu sasa, na kwa sababu ilikuwa tumsimamishe mtunza hazina mkuu saa 11 kamili na sasa ni saa 11 na dakika 10, ina maana hata akiongeza dakika 10 au 20 silala salama. Yaani yeye akimaliza anatutamkia na kufunga mkutano wetu. Mchungaji mwenyeji na mtunza hazina wa jimbo la Dodoma Kati, Mungu akubariki sana. Tupelekee shukrani kwa Baba Askofu. Tunajua hata wewe umetuvumilia na kujidhabihu, tumetumia ofisi yako na jengo hili. Mungu awabariki sana. Ni heshima yangu, naomba tusimame kumkaribisha sasa mtunza hazina mkuu wa kanisa la TAG. Karibu sana baba. Jamani, kabla sijakabidhi maiki, nimshukuru missionary Melody Joyce. Ametunza wageni wetu kutoka nje, amejidhabihu sana. Mungu akubariki. Nifanye sasa tendo la picha. Sio bibi? Kuna Mtunza hazina mkuu aliniomba atakapokuja hapa nimlete yule bibi yetu anayepiga kayamba. Hivi anaweza kupanda ngazi? Anaweza kupanda ngazi? Anaweza, eh? Basi msaidieni apande ngazi. Mtunza hazina mkuu anataka kupigwa picha na yeye. Tungemaliza saa 12 alafu tungeanza kufunga mpaka saa 12. Kwa hiyo
Picha zinatosha. Naomba tuketi.
Mheshimiwa Roho Mtakatifu ambaye yupo hapa kwa wingi na nguvu zake, Mheshimiwa Mkurugenzi wa WWK pamoja na kamati yako, Mheshimiwa wangu Mkurugenzi wa Umisheni pamoja na katibu mkuu wa Umisheni ambaye pia katibu mkuu ndo ananichunga hapa Dodoma. Kwa hiyo niko na mchungaji wangu pia hapa. Wamama, wakurugenzi wastaafu, viongozi wastaafu, wazee wa imani, muona Mama Ruth, mchungaji kiongozi wa hili kanisa, lakini mtunza hazina wa jimbo hili la kati, Mchungaji Marcel, muda hautoshi, wakurugenzi wa majimbo na sehemu pamoja na kamati zenu, wakina mama wote walioko mahali hapa, Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kumpenda Yesu. Praise team, asanteni sana. Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Fundi mitambo, asante kwa sauti nzuri, umefanya kazi njema sana. Mungu akubariki. Na yeyote ambaye nimesahau kumsema, Mungu akubariki sana. Ninamshukuru Baba Askofu Mkuu kwa kuona akiwa ameongozwa na Roho Mtakatifu kwamba ni hudumu katika hili kusanyiko kubwa kwa siku tatu. Ni zoom vizuri, naona naonekana. Baba Askofu Mkuu, shikamoo. Hiyo shikamoo uirushe. Tumebarikiwa kuwa na askofu mkuu mzuri. Namshukuru Mungu nimepata neema ya kufanya naye kazi. Na ni mtu ambaye anainua vipawa vya watu, na ni mtu ambaye akishakuamini ameamua kukuamini.
Amen.
Tumtumie huyu mzee ili yale maono makubwa yaliyoko ndani ya moyo wake yaweze kutokea. Ninapozungumza sasa hivi kuna miradi mingi mikubwa ya TAG inafanyika maeneo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwezi huu redio 3 zimewashwa kwa wakati mmoja, ziko hewani. Ni kwa sababu hazijatangazwa rasmi, lakini zimeshawaka: Babati, Geita, Bagamoyo.
Kweli kabisa.
Lakini ninavyozungumza sasa hivi redio 2 zimeanza kujengwa tangu wiki hii ilipoanza. Songea na Tabora imeanza kujengwa. Kwa hiyo kuna kazi nyingi zinafanyika. Lakini tunapozungumza hivi mabati yanatembea, yanatembea kila kanda, yanasambazwa, yanatembea huko. Kila mwezi tunapeleka mabati. Lakini tunapozungumza namna hii, kila mikoa kadhaa tayari makongamano ya uamsho yanafanyika kila mahali. Sasa hivi ni Tabora na Kigoma. Wanaanza Kigoma hiyo wiki ijayo, muende kwa wingi. Kutoka hapo ni Tabora, na ni pesa nyingi tu zinatumika. Tumekuwa tukizunguka na ili na tumemwona Mungu anatembea, Roho wa Mungu anatembea kwa nguvu. Tumeona watu wakiponywa, tumeona watu wakijazwa Roho Mtakatifu, tumeona mambo ya ajabu yakitokea, na bado kuna mambo ya ajabu mengi ambayo Mungu anaenda kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Naomba nimtambulishe mke wa pacha wangu, maana angekuwepo hapa yeye ningemsema katibu mkuu. Mama katibu mkuu, naomba usimame. Hata ukija hapa ukikohoa tu dakika moja, ukija hapa ukikohoa kwenye hii maiki, hata ukikohoa kwa sababu leo ndo tunaagana hapa. Nimekuwa na Pastor Marwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimefurahi kuwa katikati yenu. Nimefurahia utumishi wenu.
Amen.
Hakika mnampenda Mungu.
Amen.
Endeleeni kumpenda Mungu. Tuendelee kumtumikia Mungu wanawake. Maana hizi ni nyakati za mwisho. Tuongeze bidii, tuongeze kasi kumpenda na kumtumikia.
Amen.
Ametuamini, tunaweza. Amen. Mungu awabariki.
Naomba msichana ambaye Mungu alinipatia awaage na yeye. Karibu, karibu mke wa Nimrod. Yamkini mwakani nikawa sio mimi narudi hapa, kwa hiyo tu
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi na mimi kipekee kabisa nimefurahi kuwepo katika hili kongamano. Naamini kabisa hata wewe mwanamke mwenzangu mtumishi wa Kristo umefurahi na umemfurahia Mungu kabisa kuwepo katika hili kongamano. Na tunapoelekea katika majimbo yetu, sehemu zetu na katika makanisa yetu, basi lile ambalo tumelipata mahali hapa tukawe chachu kwa wenzetu ambao hawajafika, tukacheue, tukaliseme neno la Mungu ambalo tumelipata mahali hapa, ili tuendelee kumtumikia Mungu kwa nguvu, kwa mali zetu, kwa fedha zetu na kwa akili na fahamu zetu, huku Roho Mtakatifu akiwa mwalimu mkuu wa maisha yetu na utumishi wetu. Mungu awabariki sana na tunawapenda na niwatakie safari njema tunaporudi majumbani. Amen.
mzee wangu Magembe, asante sana. Naipenda injili yako. Hayo maneno machache yanamaanisha maneno mengi, kama ni machache. Nimebaki mpaka sasa hivi. Hii kubaki kwenu si bure. Kama mlimuona Mungu hapa mwishoni, mtamuona zaidi. Ukimsubiria Mungu na yeye anaamua kufanya kitu. Na kwa kuwa Isaya 44 kama sio mstari wa 26 anasema, nilithibitisha neno la mtumishi wangu. Hata kama sintauambia ugonjwa ondoka, kama umekuja hapa unaumwa, unapona. Nisikilize ninachosema, kama umekuja una ugonjwa, unaondoka mzima. Kuna namna Mungu tu atafanya. Hata mimi sielewi atakavyofanya, lakini najua kuna namna atafanya. Yangu alikuwa ananiuliza umejiandaa, nikamwambia hata mimi sijui itakuwaje. Hata mama mwenyekiti aliniuliza tunamtegemea Bwana, nikasema hata sijui. Kwa hiyo mara zote huwa sijui, ila tuna imani Mungu atafanya. Nataka niwe karibu na ili niwe nayo amani, nayo mema Nataka niwe rafiki yako,
Nikujue, nikujue,
nataka
niwe karibu nawe, nikujue, nikujue,
nataka
niwe rafiki yako, nikujue, nikujue, nataka niwe karibu nawe, nikujue, nikujue.
Nataka nikujue sana ili
Nayo amani, ndipo hayo mema yatakaponijia mimi. Nataka nikujue sana, ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakaponijia mimi. Nataka.
Yes.
Wengine wanataja magari na farasi, na farasi, lakini sisi nitalitaja jina lako Bwana wangu.
Lakini Wengine
Wengine wanataja magari na farasi, na farasi, lakini sisi tutalitaja jina lako Bwana wangu.
lakini
Nataka nikujue sana, ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakaponijia mimi. Oh, nataka nikujue sana, ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakaponijia mimi.
Naomba tuketi. Asante Praise.
Wakati huu tunapoenda kuagana, ninamuomba Mungu tukaone matendo makuu zaidi. Mnaporudi huko mkaone matokeo makubwa zaidi, na ndivyo ilivyo. Ninajua kuna roho imewaingia, sio kwamba hamkuwa nayo, lakini kuna namna inaongezeka. Sikiliza, Mungu ni mkubwa sana, na hakuna kipindi itafika mahali useme imetosha. Nina dakika hizi zichukue kwa makini. Mungu ni mkubwa sana na ana vitu vingi, na hata utendaji wake ambao tunauona hapa duniani sio mwisho. Mungu ana utendaji mkubwa. Biblia inasema kuna yale yaliyofunuliwa ambayo tunayafahamu, lakini kuna ambayo hatuyafahamu. Mungu ni mkubwa mno. Mungu ni mzito mno. Ana kilo nyingi Mungu. Kama ni mnene, ni mnene mno. Huwezi kumpima, huwezi kumtabiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna matokeo makubwa Mungu anaenda kufanya. Naomba tuamini hivyo. Lakini moja ya kitu kinachomzuia Mungu kufanya kazi na watu, moyo. Moyo. Mungu hafanyi kazi kwa wingi wa maandiko ulionayo. Mungu anafanya kazi kwa kuangalia moyo. Mungu hafanyi kazi kwa kuangalia vyeti ulivyonavyo. Sijasema usiwe na vyeti, kuwa na vyeti vya kutosha, lakini Mungu hafanyi kazi kwa vyeti ulivyonavyo. Mungu hafanyi kazi kwa kuangalia wewe ni kabila gani, lakini Mungu anafanya kazi na mtu mwenye moyo fulani. Na mara zote Mungu anazunguka akitafuta tafuta aina ya moyo, na akiupata ule moyo anautumia. Hafanyi kazi kwa umri, kwa ukubwa au kwa uchache. Anafanya kazi kwa kuangalia moyo. Na nielewa kitu nazungumza watu wa Mungu. Na nina series yangu ya moyo kwa sababu ninajua hicho. Moja ya kitu Daudi aliomba, akamwambia Bwana, niumbie moyo safi. Nitengeneze, tengeneza moyo wangu. Kwa sababu Mungu akitaka kugusa dunia, kituo cha Mungu ni moyo wa mtu. Umenielewa kitu nazungumza? Moyo wako ni wa thamani sana. Na ndio sababu Suleimani akasema, linda sana, linda moyo wako kuliko chochote ambacho unalinda. Kama kuna mahali unatakiwa kupaangalia kwa gharama kubwa, ni moyo wako. Na nataka nikuambie, na hiyo shetani analijua wakati kanisa alijui. Na kwa sababu hiyo shetani ametengeneza mambo mengi sana ambayo yatauchafua na kuharibu moyo wa mwanadamu. Kila siku tunaposema maendeleo ya sayansi na teknolojia, kuna vitu vingi vinatengenezwa vya kuharibu moyo wa mtu, kufanya moyo wa mtu usiwe tulivu mbele za Mungu, kufanya moyo wa mtu uwe na mahangaiko mengi. Na ndio sababu Yesu wakati akizungumza kwa habari ya ardhi na ardhi iliyozaa matokeo makubwa, alikuwa anazungumza moyo. Tukitaka matokeo makubwa, tunataka moyo uliobadilishwa. Kuna watu wameokoka lakini mioyo yao hawajakubali ibadilike. Nimeona watu wenye kiburi wako ndani ya kanisa. Yaani wana kiburi, ni jeuri, lakini wako ndani ya kanisa.
Na ni watumishi wanataka kutumiwa na Mungu. Nimeona watu wanadharau na wako ndani ya kanisa. Hiyo dharau iko katika moyo. Nimeona watu wenye kushikilia vitu hawataki kusamehe. Yaani wamebeba mambo, wamebeba vitu vibaya ndani ya mioyo yao. Na kwa sababu hiyo tunamnyima Mungu nafasi. Ninachotaka kusema, uamsho upo, lakini kuna mioyo haijageuka. Uamsho unatembea. Mungu hayuko mbali, nguvu zake haziko mbali, lakini mioyo yetu inamsukuma Mungu. Mioyo yetu inamsukuma Mungu. Akasema nimemuona Daudi akiongea na Sauli, anamwambia nimeona jirani yako mtu mwenye moyo ninaoutaka, nimekukusudia mambo. Alimwambia nilikukusudia mambo makubwa, lakini hauwezi kuyapata kwa sababu ya moyo. Nimeona mtu mwingine mwenye huo moyo. Nataka nikwambie kilichomvuta Mungu kwa Daudi sio kwa sababu alikuwa hodari. Kilichomvuta Mungu kwa Daudi ni kwa sababu ya moyo aliyokuwa nao Daudi. Nukta. Moyo aliyokuwa nao Daudi ndio uliomvuta Daudi. Mungu anaweza kufungua kinywa cha mtu asiyeweza kuongea na akaweka matukufu ndani yake ikiwa moyo wake uko sawa. Mungu anaweza kuchukua akatumia kinywa cha mtu kigugumizi akaweka vitu ndani yake na hamtaamini kwa sababu ya moyo wake. Anapokutana na moyo uliokubali kugeuzwa, finyangwa, geuzwa, Mungu anamtumia huyo mtu. Mungu anamtumia huyo mtu. Mungu hafanyi kazi kwa wingi wa farasi, kwa uchache wa farasi. Hatumii elimu, na siko hapa kuattack elimu, siko hapa kusema elimu ni mbaya, lakini ninachotaka kusema sio kipaumbele. Kipaumbele cha Mungu, moyo wako. Wakati Samuel ameingia katika nyumba ya Yese, anafikiri mfalme ni wale wakubwa, akaanza kufikiri wale wakubwa. Alafu Mungu akamwambia, mimi sio kama wanadamu wanavyoangalia. Mimi siangalii urefu wa watu, siangalii misuli watu walionayo, siangalii experience ya miaka, ninaangalia moyo wa mtu. Nikikutana na huo moyo, nitamwezesha kufanya kitu mwenye uwezo hawezi kufanya. Nani ananisikia kitu nazungumza? Nataka muelewe, Mungu anatutamani, anataka kututumia kwa vipawa. Kuna mahali Mungu anataka kutupeleka. Moyo wako ugeuke. Sikiliza, nimeufananisha moyo na madhabahu. Moyo wako ni madhabahu. Lazima mara zote heshima ya madhabahu lazima iwake moto. Biblia inasema moto wa madhabahu usizimike. Lakini madhabahu ilikuwa ni mahali pa heshima. Makuhani walipopanda madhabahuni walivaa suruali. Walivaa yale manguo ya kikuhani, lakini alivaa suruali. Uchi wake usionekane na madhabahu, aibu yake isionekane ndani ya madhabahu. Moyo ni madhabahu yako. Moyo unalindwa, aibu isionekane ndani ya moyo wa mtu. Moyo unatunzwa. Moyo unapotunzwa, ni nini unachosikiliza? Ni nini unachoangalia? Ni nani unaokaa nao? Usidanganyike. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. A bad company corrupt a good behavior. Ni nani unakaa naye? Wako wakina mama wana huduma kubwa, lakini mashosti zao sio watu wa Mungu. Ruka na tai utaruka. Kaa na mamba utakuwa mamba. Usikae na kenge. Tafadhali angalia ni wapi. Huwezi kumtumikia Mungu ukafanya kila kitu. Huwezi kutembea na Mungu ukakaa na kila mtu. Huwezi kutembea na Mungu ukasikiliza kila kitu. Huwezi kutembea na Mungu ukafanya kila kitu. Anayemtumikia Mungu ni mtu aliyetengwa, ni chombo kilichotengwa, ni chombo maalum. Vile vyombo vya madhabahuni vilikuwa vitumiki kwa kitu kingine chochote, ni kwa ajili ya Bwana, ni kwa ajili ya utukufu wake. Wewe sio wa ulimwengu, wewe ni kwa ajili ya Bwana. Yako mambo Bwana anataka kufanya na maisha yako, ziko siri anataka kufunua, mambo ambayo bado hayajaingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo bado hayaingia katika macho ya mwanadamu, mambo ambayo Mungu amewaandalia wale wampendao. Katika jina la Yesu niko mahali hapa kutangaza yako mambo makubwa bado hata ndani ya moyo hajaingia. Yako mambo makubwa bado hata akili zetu hazijaelewa. Yeye atendaye mambo makubwa sana kuliko yale tunayoyawaza, kuliko yale tunayoyaomba, kwa kadri ya kiwango cha nguvu za Mungu zinazofanya kazi ndani yetu. Katika jina la Yesu, ni wakati wa Mungu kufanya kazi. Mwachie. Amnielewe, inasema mwachieni Mungu. Amnielewe, inasema mpeni Mungu nafasi. Mpe Mungu heshima ndani ya moyo wako. Kuna vitu lazima useme sifanyi. Naenda kumaliza, nipe sauti. Kuna vitu lazima ufike mahali useme sifanyi. Mimi niliingia form 1 nikasema, nilipookoka nikasema mimi sintalala na mwanamke. Nikaweka msimamo na ikawa hivyo. Unaelewa kitu nazungumza? Kuna vitu katika maisha lazima useme hiki hakitafanyika. Nani ananisikia kitu ninachozungumza? Kuna kitu nimeweka. Mfano mimi nimesema sintalala sijasoma Biblia, na inaeleweka hivyo ya kwamba siwezi kusinzia, siku haiwezi kupita, lazima nisome neno la Mungu, siwezi kulala. Ikiwa watu hawalali bila kula chakula, siwezi kulala. Moyo ni madhabahu. Madhabahu ni mahali Mungu kutana na wanadamu. Madhabahu ni mahali majibu yanatolewa. Madhabahu ni mahali ambapo dunia na mbingu zinakutana. Mahali ambapo dunia na mbingu. Na ndio sababu Mungu ameweka majibu ya kijiji chako ndani ya maisha yako, yani ndani ya moyo wako. Mungu anapotaka kutembelea Tanzania, anamtafuta mtu mmoja ndani ya taifa la Tanzania na anashuka ndani ya moyo wake. Akisimama kuongea, Mungu anaanza kugusa maisha ya watu. Katika jina la Yesu, mpe Yesu Kristo nafasi ndani ya moyo wako. Ninajua umeokoka, lakini kuna mlango ninataka ufunguliwe ndani ya moyo wako. Tengeneza madhabahu. Elewa siri ya moyo wako. Utakapoelewa siri ya moyo wako, vitu vingi vinabadilika. Maisha yote ya ushindi yako katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu. Baba zetu Mungu alikutana nao kwenye hii madhabahu. Nataka niwaambie nyie ni hekalu. Mungu anakutana na nyie sio tena kwenye maeneo. Mungu akutana na nyie kwenye maeneo. Mungu anakutana na wewe hapo ulipo. Hauhitaji kusafiri. Hauhitaji kwenda Israel. Nimeshangaa kuna watu wanaenda Israel kuchukua eti maji. Kuna watu wameenda kubatizwa Israel. Nasema huo ni upotofu. Huwezi kubatizwa kwenye maji ya Jordan kwamba wewe ni special. Wewe ni special kwa sababu umeamini Yesu amekufa, Yesu amefufuka, Yesu yu hai, umeiamini kazi ya msalaba. Hiyo ni special, lakini sio kwa sababu ni maji ya Jordan. Jordan haiwezi kubadilisha chochote. Hauwezi kutembelea mchanga wa Yerusalemu. Hauwezi kupeleka makaratasi yako Yerusalemu. Hiyo ni imani potofu. Ninatangaza, ninasema ya kwamba Mungu atakutana na wewe katika moyo wako. Hauhitaji kusafiri, unahitaji kugeuza moyo wako, inahitaji kufungua moyo wako, alafu Mungu anafanya kitu ndani ya maisha yako. Unaelewa kitu ninazungumza? Sielewi kama unanielewa. Watu wameingia katika upotofu, wanang'ang'ana na machupa ya mafuta, wanashindwa kumtengenezea Mungu nafasi. Agano la Kale walitengeneza madhabahu. Madhabahu yako ni moyo wako. Uandae moyo. Nuhu alipotoka kwenye safina, Mwanzo 8:20 mpaka 22. Nuhu alipotoka kwenye safina, Nuhu, nifanye nijisikie hapa. Ukinifanya kujisikia hapa nitawaaga wa mama vizuri. Mwanzo 8:20 mpaka 22. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sintailaani nchi tena baada ya haya kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya Tangu ujana wake, wala sintapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda, mavuno, wakati wa baridi, wakati wa hari, wakati wa kaskazi, wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Ni nini kinasababisha Mungu anageuza msimamo? Kwa sababu kuna mtu anaitwa Nuhu. Alipotoka kwenye safina, kabla hajajenga nyumba yake, alipotoka kwenye safina, kabla hajatengeneza mlo wake wa mchana, alipotoka kwenye safina akamtengenezea Mungu madhabahu. Akamtengenezea Mungu madhabahu. Hii ni ishara hapa patatikisika. Hizi ni ishara za waziwazi kwamba hamtatoka salama hapa. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Na hii ni ishara ya wewe kujiandaa ya kwamba kuna mtikisiko Bwana anaenda kuufanya mahali hapa. Shauri yako kama utasoma alama za nyakati. Maana yake Mungu Nuhu kabla hajafanya kitu chochote, kabla ya chochote, alimtengenezea aliye hai nafasi. Nafasi. Na Mungu aliposikia harufu nzuri, akaanza kubadilisha mipango moja kwa moja ndani ya moyo wake. Akafika mahali akasema, Bwana akasema moyoni mwangu, kila laana niliyoikusudia inabadilika, madhabahu imejengwa. Anafika mahali anasema, mawazo ya mwanadamu ni mawazo mabaya tangu ujana wake, kwa hiyo sintampiga tena wala sintapiga kilicho hai kwa sababu ya mwanadamu. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda, mavuno, wakati wa baridi, wakati wa hari, kaskazi, kusi, mchana, usiku havitakoma. Na ndio sababu Mungu ni mwaminifu. Mvua ikinyesha, mkiona kama mnaenda kugarikika, Mungu anaweka alama ya upinde angani akiwaambia, ninamkumbuka mtu mmoja alinitengenezea nafasi, jina lake anaitwa Nuhu, na kwa sababu ya Nuhu ninataka niwatangazie kwamba bado kuna maisha mbele yenu katika jina la Yesu. Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ni mshika maagano sana. Mtengenezee Mungu nafasi ndani ya moyo wako. Moyo wako ni madhabahu yako. Moyo wako ni madhabahu yako. Mafanikio yako yako ndani ya moyo wako. Daudi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno langu, nimeliweka neno nisije nikakutenda dhambi. Lakini moyo usiotengenezwa, moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu na una ugonjwa wa kuua. Na maana yake inamaanisha nini? Moyo umeua mafanikio ya wengi. Moyo umeharibu hatima za wengi, kwa sababu walishindwa kuutreat moyo wao, walishindwa kuuponya moyo wao. Wanaposhindwa kuponya moyo, unaingia kwenye uharibifu. Unapoweza kutengeneza moyo, unaingia katika uzima. Uzima uko katika moyo wako. Moyo wako ni madhabahu. Nataka nikuambie, moyo wako ni madhabahu. Ibrahim alipokutana na Mungu, Mungu alimtokea katika sura ya 12 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, Mungu akaongea naye. Baada ya Mungu kumtokea, mstari wa 7, Ibrahim akamtengenezea Mungu mahali duniani. Biblia inasema Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Maana yake nini? Ibrahim, jambo la kwanza baada ya Mungu kumtokea, alimtengenezea madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio sababu Mungu anaitwa Mungu wa Ibrahim. Wakati anajitokeza kwa Isaka, anamwambia Isaka, mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako. Maana yake Mungu alitengenezewa mahali pa kukaa. Aliyemruhusu Mungu kutembea duniani alikuwa anaitwa Ibrahim. Na ndio sababu popote akijitaja anajitaja kwa jina la Ibrahim. Wakati wa njaa, wakati wa Isaka anajitaja kwa jina la Mungu wa Ibrahim, kwa sababu Ibrahim ndiye anayefahamika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo 26 tunamuona Isaka naye anamjengea Bwana madhabahu. Mwanzo 26, 24 mpaka 25. Ninakimbia kwa sababu muda wangu ni mchache. Mwanzo 26, 24 mpaka 25. Neno la Mungu linasema Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahim mtumishi wangu. Maana yake Mungu anamwambia, ninakubariki sio kwa ajili yako, ninakubariki kwa sababu kuna mtu alitengeneza mazingira yangu kwa ajili ya baba yako, wewe unastawi.
Mstari wa 25, akajenga madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Maana yake ni nini? Jambo la kwanza Isaka alichofanya, alijenga madhabahu. Jambo la pili akajenga hema yake. Jambo la tatu akachimba kisima. Kabla ya kutafuta mahali pa kulala, alitafuta mahali pa Mungu. Watu wengi wa sasa hivi hawaelewi, wanakimbizana na dunia kabla hawajakimbizana na Mungu. Wanakimbizana na mambo mengine kabla hawajajitengeneza wao na Mungu. Tengeneza nafasi yako wewe na Mungu. Nani anasikia kitu nazungumza? Na huyu Mungu anapomtokea Yakobo anamwambia, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, mimi ni Mungu wa Isaka baba zako. Mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu ni Mungu wa Isaka. Maana yake sio Mungu wa Yakobo. Anajitaja kama kwa jina la Ibrahim na Isaka, kwa sababu ni watu ambao wametengeneza mazingira ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wametengeneza madhabahu duniani. Madhabahu yako nataka kurudia rudia. Moyo wako ni madhabahu yako. Kuna madhabahu inaitwa Calvary. Yesu alikufa hapo. Lakini kuna madhabahu ndani yako kwa sababu wewe ni hekalu na nyumba ya Roho Mtakatifu. Nani anaelewa kitu nazungumza? Natamani unielewe. Ukinielewa hapa kuna kitu kinatokea ndani ya moyo wako. Niwaambie kitu, kutembea na Mungu. Kutembea na Mungu sio ishu ya kuanguka hapa. Kutembea na Mungu ni ishu ya ufahamu. Ukristo ni ufahamu. Ukisikia nasema imani, Ukristo ni maarifa. Ukristo sio ujinga. Na moja ya kitu shetani anakiondoa ndani ya watu ni uwezo wa kumtaka Mungu kwa maarifa. Na ndio sababu wanabebeshwa chumvi ujinga, wanabebeshwa asali ujinga, wanabebeshwa vitu vingi ujinga. Kwa nini? Wananyang'anywa Ukristo. Wananyang'anywa Ukristo. Ukristo ni kumtafuta Mungu aliye hai. Ukristo ni kupambana. Ukristo ni kuwa na bidii katika Mungu uliye naye, kumjua unayemwamini, kumtafuta unayemwamini. Sema amen. Hiyo amen ya watu waliochoka. Sema amen. Mpeni shetani wivu, fanye shetani aone wivu kwamba tunahama. Mwambie shetani tunahama katika jina la Yesu. Tunahama, hatukuachilii kwato katika jina la Yesu. Kila ulichomeza unatapika. Kama ulimeza afya yangu unatapika. Kama ulimeza mafanikio yangu unatapika. Kama ulimeza watoto wangu unatapika. Kama ulimeza mume wangu unatapika. Katika jina la Yesu, shetani unaachia kwa ufahamu unaoingia ndani yangu. Sema amen. Hatuna sababu ya kucheka na shetani, na hatushindi kuzifahamu hila za shetani. Na Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yetu kwa haraka. Mwanzo 33:20 Biblia inasema huyu ni Yakobo. Yakobo akajenga huko madhabahu, akaiita Elohe Israel, Eleloi Israel. Akajenga madhabahu. Baba zetu walijenga madhabahu. Kabla ya kitu chochote walitengeneza nafasi ya Mungu. Mwanzo 35 mstari wa 3 na 7. Mwanzo 35 mstari wa 3 na 7. Hapa Yakobo anasema tuondoke, tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Akajenga huko, mstari wa 7, akajenga huko madhabahu, akapaita mahali pale El Bethel, kwa sababu huko Mungu alimtokea alipomkimbia ndugu yake. Maana yake ni nini? Nimetoa hiyo mifano michache ya kuonyesha watu walioishi maisha ya ushindi, na siri ya ushindi wa maisha yao ilikuwa katika kumtengenezea Mungu mahali, kumfanyia Mungu mahali. Inafika mahali unasema huyu ni Mungu wangu, kumtengenezea Mungu mahali. Ifike mahali Mungu aseme huyu ni mtu wangu. Nataka nikwambie kuna mahali Mungu hukaa na kusema nina mtu pale Dodoma, na kufika mahali pa kusema nina mtu pale Dar es Salaam, na kufika mahali pa kusema nina mtu pale Kigoma. Maana yake ni watu waliomtengenezea Mungu nafasi. Sema amen. Haya ndio yalikuwa mafanikio yao. Sasa moyo wa mwanadamu ni madhabahu inayokutanisha ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ukielewa ya kwamba mwanadamu ni roho inayoishi duniani, Mungu huwasiliana na mwanadamu kupitia moyo wake, moyo ulioandaliwa kuwa madhabahu. Maana yake ni nini? Moyo uliotengenezwa ni moyo ambao unamsikia Mungu. Inafika mahali unamsikia Mungu. Mimi nikiwa form 4 nikasikia kabisa sauti inaniambia fulani, unamfahamu fulani? Yaani Mungu ananiambia kabisa sauti, fulani atakuloga, anataka usisome. Ndio wakati wangu naenda kufanya mitihani ya mwisho, akasema anataka usisome. Siku ya Ijumaa utaumwa kichwa, macho hayataona. Yaani sauti inaniambia. Mimi nikajua yule mtu kwa kuwa anaichukia nyumba yetu, labda ni mawazo yangu. Nataka nikwambie Ijumaa ilikuwa ni Ijumaa ilipofika, tumetoa madawati nje, Jumatatu ni mtihani wa form 4. Naanza kuchukua msasa, naanza kusugua meza hivi. Ghafla nikaanza kuumwa kichwa, ghafla macho yakazima, siwezi kuona. Naona kama ukiangalia bati wakati limepigwa na jua, ule mvuke unaopanda. Kwa hiyo mtu naweza kumuona lakini siwezi kujua ni nani. Kwa hiyo karatasi siwezi kuiona. Kwa hiyo nisingeweza kufanya mtihani. Nikaenda nikapimwa kila ugonjwa ile Jumamosi. Hakuna. Kwanza niliondoka Ijumaa hiyo hiyo nikaanza matibabu. Hakuna ugonjwa umeonekana. Nikabeza, nikachukua Panado, nikakumbuka ile sauti. Nikarudi shuleni na Panado na sioni. Nikaanza kuomba. Nikaanza kuomba. Nilipoanza kuomba, macho yakaachia. Macho yakaanza kuona. Alafu kichwa kikaacha kuuma. Kikaa kinauma kwa mbali. Maana yake Jumatatu inafika, nikikaa kwenye jua ndio kichwa kinauma, lakini nikafanya mitihani yangu yote na nikafaulu. Unajua kilichotokea? Yule mtu sijawahi kumsemesha, lakini akiniona ananiogopa. Ngoja niwaambie, kuna mazingira ukiyatengeneza utaishi kwenye hii dunia, hutababaishwa. Nikasikia mama mmoja wanamuogopa kwamba akichukua pesa yako anakuharibu. Mimi nilikuwa sijui hizo story, lakini nimeokoka. Nimeokoka na maanisha hivyo. Kwa hiyo akaja kwenye namba mbaya, akaomba pesa. Ndugu zangu walikuwa wameondoka, nimebaki peke yangu, anaomba shilingi 100. Nikamwambia yule mama, huna kitu atakuomba, atauza, atakuzia kuku hata 500. Mimi nikampa. Na mpaka leo nampa pesa, siogopi. Wakaenda kufanya aliyoyafanya, lakini najua alinirudishia mrejesho. Mtoto wake akanifuata, akaniambia, Nimrod, wewe na mafanikio ni mtu na kivuli chake. Nikamwambia mimi, umejuaje? Mbona hata sina chochote? Akasema ni wewe tu hujataka. Ananiambia wewe na mafanikio ni mtu na kivuli chake. Yaani maana yake wameenda kupigana huko, lakini wanaona haiwezekani. Tengeneza madhabahu yako duniani. Watu hawaelewi. Tengeneza madhabahu yako duniani. Nataka nikwambie, utatembea kwenye hii dunia, hakuna atakaye kugusa. Ninazo shuhuda za Mungu kunitetea. Ninazo shuhuda za kumuona Mungu kwa macho. Ukiniambia Mungu afanyi, sijui unaongelea kona gani, lakini mimi ninajua, na ndio sababu huwezi kunibadilisha. Nimemuona Mungu akifanya. Muda utoshi wa kutoa shuhuda. Sikiliza, ndani ya moyo, moja ya kitu kinachomsogeza mwanadamu na Mungu ni moyo. Marko 7:21 mpaka 23. Yesu anasema, Marko 7:21 mpaka 23. Anasema kwa maana ndani ya moyo wa mtu hutoka mawazo mabaya, hutoka uasherati, hutoka wivi, hutoka uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yanamnajisi mtu. Maana yake mahali panapoleta unajisi ni ndani ya moyo. Maana yake anachotaka kusema, mahali panapovuruga mafanikio ya watu ni moyo. Maana yake ni nini? Mahali panapostawisha mambo ya watu ni moyo. Ikiwa moyo ndio unaovuruga, lakini moyo ndio ambao unainua mtu. Nitafutie mtu yeyote aliyeinuliwa na Mungu, alafu angalia moyo wake, ni lazima ni moyo wa tofauti. Nitafutie mtu yeyote aliyetembea na Mungu. Hauwezi kukuta mtu aliyetembea na Mungu ana vinyongo na watu. Huwezi kukuta mtu anayetembea na Mungu ana chuki na mume wake. Huwezi kukuta mtu ambaye ametembea na Mungu. Nitafutie mwanamke yeyote aliyetembea na Mungu alafu ukute ana ujinga ujinga. Hawezi. Huwezi kukuta ujinga ujinga ndani ya moyo wake.
Lakini nitafutie mtu ambaye hana matokeo, utakuta umbea uko ndani yake, utakuta masengenyo yako ndani yake, utakuta uzinzi uko ndani yake, utakuta mihayo iko ndani yake, haoni thamani ya ibada. Nani anaelewa kitu nazungumza? Leo amsemi amen na nitagonga hivyo hivyo. Moyo, moyo, moyo. Kama kuna kitu kimetunyang'anya fursa zetu, kuna mahali Mungu anataka kutupeleka. Kuna wakati mhubiri anasema kuna jaa nimeliona duniani ya kwamba waliopaswa kupanda farasi wanatembea kwa miguu, na waliopaswa kutembea kwa miguu wamepanda farasi. Kwa sababu hatujakubali kugeuza mioyo yetu, inafika mahali tunatawaliwa. Nataka msome Biblia. Unaposoma Biblia, Biblia ya Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Mambo yaliyoandikwa kule ni ya kimwili yanayoonyesha tafsiri yake katika ulimwengu wa roho. Sasa maana yake Israeli ilipomwacha Mungu iliingia katika utumwa. Israeli ilipomrudia Mungu iliingia katika raha. Watu wanapomkataa Mungu, Wayebusi wanakuwa juu yetu. Tunapofika mahali pa kutembea na Mungu, tunatoka chini tunainuka juu. Katika jina la Yesu ni wakati wa kuinuka. Hamnielewi? Ni wakati wa kunyanyuka. Ni wakati wa kurudi kwenye farasi. Ni wakati wa kurudi kwenye viti vyenu. Ni wakati wa kurudi katika nafasi zenu. Ni wakati sasa, katika jina la Yesu aliye hai, ni wakati wa kutahiriwa mioyo. Ni wakati wa kugeuza mioyo. Ni wakati wa kuondoa magovi ya Kifilisti. Tuwe Waisraeli kweli kweli, tuliofanyiwa tohara na Roho Mtakatifu, tohara ya ndani, tohara ya kweli, katika jina la Yesu sema amen. Nataka nikuage jioni ya leo, moyo wako usiwe kama ulivyokuja mahali hapa, katika jina la Yesu. Ninamuomba Bwana, kwa kuwa umeingia kwenye hili jengo, utakapotoka pale unatoka mtu mwingine aliyegeuzwa kabisa. Ninamwamini Yesu anaweza kugeuza. Ninamwamini Yesu anaweza kuondoa mawaa, anaweza kuondoa makunyanzi, anaweza kuondoa mawazo mabaya. Unatoka mpya kweli. Kubali kufinyangwa. Mmekuja mahali hapa mna visasi, viacheni hapa. Kuna watu mmegombana nao, wakati ninahubiri nataka uongee huko. Mimi sikujui, mimi sikufahamu, sijui ulikotoka. Huko huko uliko kuna mtu unaila naye, mwambie Bwana wewe ni wa muhimu kuliko ugomvi. Mwambie Bwana wewe ni wa muhimu kuliko mchepuko. Wewe Bwana ni wa muhimu kuliko umbea. Bwana leo nahitaji badiliko, sio kesho, katika jina la Yesu. Leo Bwana, wala sio kesho. Kila mtu anaijua dhambi yake. Kila mtu anaijua dhambi yake. Ninapoongea namna hii najua kuna mtu naongea naye. Kila mtu anajua kona zake. Kila mtu anajua udhaifu wake. Niko mahali hapa ni bonde la kukata maneno. Tuko mahali hapa ni mahali pa kufanya maamuzi. Tuko mahali hapa na tutakapofanya maamuzi utukufu wa Mungu unashuka mahali hapa. Ninakumbuka kipindi cha Ezra. Israeli wakasomewa kile kitabu cha Torati, alafu waliposikia wakaanguka mbele za Bwana. Robo siku wameanguka mbele za Bwana. Walipoanguka mbele za Bwana, ninaelewa kitu kilichotokea. Utukufu wa Bwana ulishuka mahali pale pakafunikwa, kwa sababu watu wamekubali kugeuka. WWK, geuka leo umuone Bwana. Geuka leo umuone Bwana. Rapa sakatana malika. Geuka leo, mwambie Bwana, I'm ready to change. Muda wa kubadilika ni sasa, sio kesho. Naomba mnielewe kitu kimoja. Nimemuona Mungu, na maeneo ambayo nimemuona Mungu ni pale ninapofanya maamuzi sasa. Mungu anaposema na mimi na respondi hapo hapo. Sikiliza, kuna watu wanasikia kufunga hapa. Usiende kufunga kesho, anza kufunga kuanzia leo.
Kuna watu wanafika mahali anasema ninabadilika, naacha umbea. Usiende kuacha huko nyumbani, anza kuacha umbea hapa. Kuna watu wanasema ninataka kugeuza hichi, nataka niwe msoma Biblia. Usisome Biblia kesho, anza kusoma Biblia sasa. Mungu ni wa sasa, wakati uliokubalika ni sasa, siku ya wokovu ni sasa, saa ya ujazo wa Roho Mtakatifu ni sasa, saa ya moyo wako kutahiriwa ni sasa, saa ya Mungu kukugusa ni sasa, saa ya Mungu kukuponya ni sasa. Mungu haendi kukuponya kesho, Mungu anaenda kukuponya sasa, anaenda kushuka sasa, sio kesho, sio kesho, sio kesho kutwa, sio wiki ijayo, leo leo. Jioni hii mtauona utukufu wa Bwana, mtaziona nguvu za Bwana jioni hii. Na wewe fanya maamuzi jioni hii. Ukifanya jioni hii na Mungu anafanya jioni hii, ukiamua kukubali leo, nguvu za Mungu zinashuka leo. Naweza kuona kansa inaondoka katika jina la Yesu. Naweza kuona HIV positive ikigeuka ikiwa negative katika jina la Yesu. Naweza kuona uvimbe ukidondoka katika jina la Yesu. Hamuelewi kitu ninachosema leo. Muda wa kumwendekeza shetani umeisha. Muda wa kukanyagwa umeisha. Muda wa mzunguko umeisha. Yesu amekufa msalabani. Zaburi 34:18 Biblia inasema Bwana, maana yake ni nini? Ukigeuza moyo wako, Mungu anakuja sasa hivi. Maana yake ni kinachomfanya Mungu aje, moyo. Niangalieni, inua macho. Nataka niongee na wewe kabisa. Kuna dhambi unaijua na kila ukiipima kuiacha unaiona kama ni ya muhimu sana, lakini tumia akili. Tangu umeifanya hiyo dhambi, tangu umekuwa mbishi, tangu umekuwa na kiburi, ni nini unacho? Nipe faida ya hiyo hali ulionayo, nipe faida. Mara zote shetani huua maono yakiwa madogo, kwa kumtamanisha, kwa kumuonyesha kitu kikubwa. Yesu alipozaliwa alitakiwa kufa akiwa mdogo, kabla watu hawajaona impact yake duniani. Na Yesu angekufa akiwa mdogo, ingefanikiwa. Hakuna mtu angejua kama kuna mwokozi ametokea. Musa walitaka kumuua akiwa mdogo, kabla hawajaona uwezo alionao. Na kama alivyofanya ndivyo anavyofanya. Wako wamama wengi hapa wana huduma kubwa hawajawahi kuziona. Ngoja niwaambie, mimi mnayeniona hapa mnafurahi. Kuna wakati nilikuwa siwezi kuongea. Mkenda alikuja Arusha nilipokuwa mshirika pale kwa mzee Mdeni, akahubiri Joshua 3 ile walivyokata Yeriko, ule ujumbe wa kukata Yeriko. Nikasikia ule ujumbe nikaupenda. Nikarudi shuleni nikaenda kuhubiri. Na nilikuwa na mwenzangu anaitwa Gudat. Kwa hiyo na yeye alisikia. Nikaandika notes kurasa 2. Nikaanza kuhubiri, nikafika mahali nikashindwa kuconnect. Kwa hiyo nikaishia barabarani. Sasa sijui yani nahubiri sijui hata nataka kuwapeleka watu wapi. Kwa hiyo nikaishia njiani. Gudat akachukua ule ujumbe ndio akanisaidia kumaliza. Nataka niwaambie kuna wakati nilikuwa siwezi kuzungumza. Leo hii nazungumza. Leo hii naona hichi kitu. Kama ningepotea kwenye dhambi kipindi kile, hakuna mtu angeniona leo. Lakini kwa kuwa sikukubali, ndio sababu mnaniona. Kuna mtu yupo hapa hamnielewi, ana kitu kikubwa na kuna kadhambi kako ndani yake, kanataka kunyonga. Katika jina la Yesu, sema bye bye. Hamuelewi kitu nazungumza, sema bye bye. Kuna utukufu uko mbele yako. Huna haja ya hasira hizo. Kuna utukufu uko mbele yako mkubwa kuliko chuki ulionayo, kuliko dharau uliyoibeba. Kuna utukufu mkubwa. Mawazo Moyo ndipo kuna barabara za utukufu wa Bwana. Moyo wa mtu ndani yake kuna njia. Sikiliza, ingawa tuko duniani kuna njia za kupanda Sayuni. Ingawa tuko duniani, Biblia inasema tunakutana na Mungu. Njia za Sayuni zimo ndani ya moyo wake. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwa Bwana, na njia ziendazo Sayuni ziko ndani ya moyo wake. Zaburi 84 mstari wa 5. Maana yake anathibitisha kwamba ndani ya moyo wa mwanadamu ndipo palipo na njia. Unapoacha dhambi ndani ya moyo wako, unapotosha njia ya mafanikio yako, unapotosha njia ya kuinuka kwako, katika jina la Yesu. Sijui WWK kama mnanisikia. Mungu hapendezwi na nguo unazovaa. Mungu hapendezwi na dhahabu ulizonazo. Biblia inasema tazama, wapendezwa na kweli iliyoko ndani ya moyo, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Yeyote ambaye moyo wake ni wa kweli, Mungu huachilia hekima kwa siri. Yaani kuna hekima haipatikani kawaida. Kuna aina ya hekima Mungu anaiachia kwa siri kwa watu fulani waliogeuza moyo. Kuna level hujafika, kuna mahali unasubiriwa. Bwana anakusubiri. Bwana anasubiri moyo wako. Geuza. Eti wanasema tunaenda na wakati. Wasitubabaishe, wasituambie chochote. Eti msituletee wokovu mwaka 2040, sijui 1947. Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo, kesho na hata milele. Habadiliki, mawazo yake hayabadiliki, njia zake hazibadiliki, mapenzi yake hayabadiliki. Neno la Mungu linasimama imara mbinguni. Nataka niwaambie ya kwamba kama Ibrahim, kama sisi, kama Isaka, kama sisi, kama Paulo, kama sisi. Mungu wa Paulo ni Mungu wetu. Geuza moyo wako. Acha usasa, geuza moyo wako. Tengeneza huo moyo. Nina mambo mengi ya kusema, lakini tuishie hapa. Ongea na Mungu juu ya moyo wako. Asiona doa tu ndo anyamaze kimya. Na nataka niwaambie, kama Mungu akiona badiliko la kweli, mtaona kitu kitatokea hapa. Usiweke pochi, usiweke Biblia kwenye pochi, hauami. Simama hapo ulipo mbele za Bwana. Usijitoe kwenye huu uwepo. Usijitoe kwenye huu uwepo. Ongea na Mungu mafanikio yako. Na mtatoka hapa mnaondoka kama moto. Mtaondoka hapa mtawaka, mnawaka, mnawaka. Mnaondoka hapa mmegeuzwa kabisa. Mnaondoka hapa mmetengenezwa. Mungu akamtuma Yeremia, akamwambia nenda nyumbani kwa mfinyanzi. Aliposhuka nyumbani mwa mfinyanzi, Mungu akamfanya Yeremia amkute mfinyanzi ameshika udongo mkononi mwake. Alikuwa anafinyanga chombo, na kile chombo kilipofika mahali kikaharibika, kikakataa kuwa kilivyokuwa. Mfinyanzi akaufinyanga ule udongo, akatengeneza chombo kingine. Mfinyanzi yuko hapa jioni ya leo. Sijui ni kwa muda gani chombo chako kimekataa, lakini mfinyanzi yuko hapa. Mwambie Bwana, mimi ni udongo, wewe ni mfinyanzi. Mwambie leo finyanga. Mwambie leo finyanga. Mwambie leo nifinyange. Mwambie nifinyange. Mwambie Bwana, ule ukurasa wa kitabu changu naomba uanze upya. Mwambie ule ukurasa wa kitabu changu, ukurasa wa kitabu changu. Kuna wamama ni wachoyo, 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 vitu vinaharibikia nyumbani, wachoyo. Kuna wamama mko hapa, waume zenu wametaka kuwasaidia watoto shule, mmekataa.
Mmeng'ang'ania zile pesa wakati waume zenu walitamani kufanya kitu ndani ya watoto fulani, lakini mmekuwa vitasa, mmekuwa birika. Tubu, geuka. Umezuia mafanikio ya nyumbani kwako kwa sababu ya uchoyo tu. Najaribu kuongea nikukumbushe. Najaribu kuongea nikukumbushe. Mmekuwa na masengenyo mkijifanya mnawaombea watu, eti ngoja nikushirikishe ili jambo tumuombee. Mnaanza kusengenya, lakini sio kweli, ila ulikuwa na dukuduku ndani ya moyo wako, ulitaka tu usifanye masengenyo. Tubu, geuka, usikubali kunyang'anywa utukufu wako. Pigania taji yako mbele za Bwana. Shetani aachie, shetani aachie, shetani aachie, shetani aachie. Nyanyua mikono yako juu tu. Shetani aachie, shetani aachie. Kila pando litoke, kiburi kianguke. Shetani aachie, shetani aachie, shetani aachie. Hana namna, aachie katika jina la Yesu. Hana namna, aachie katika jina la Yesu. Achia mawazo mabaya yatoke ndani ya moyo, wivi utoke ndani ya moyo, uzinzi utoke, tamaa mbaya itoke. Kuna watu wanapenda wao tu, kama ni gari nzuri wao tu, kama ni nyumba nzuri wao tu. Unachukia wengine wakifanikiwa, hiyo hali itoke. Unachukia mwingine akihubiri vizuri, hiyo hali itoke. Unachukia mwingine akiwa mwombaji, hiyo hali itoke, maana inakuzuia kwenda mahali fulani. Kuwa mkweli, kuwa mkweli, kuwa mkweli. Mungu anakujua. Kuwa muwazi, kuwa muwazi, kuwa muwazi. Mwambie Bwana, nataka kuwa mkweli. Ni kweli niko namna hii, nahitaji kugeuka. Makatalamalika. Wengi ni uwezo wa mafungu ya kumi, hamtoi mafungu ya kumi. Hali mbovu ya mioyo, mmekataa kumtumikia Mungu kwa mali zenu. Tubu leo, mwambie Bwana nageuka. Shetani amewafanya mmekuwa wakorofi. Hili jengo ni la kwako, hili jengo ni la kwako. Ukiona ama kwenye kiti, nimekupa hii fursa, nimekatisha somo. Omba, mwambie Bwana niko hapa. Wale walianguka robo siku wakimwambia Bwana njoo mbele, nenda kila mahali, lakini leo paza sauti. Wakati tunaondoka hapa, paza sauti, mwambie Bwana badiliko, mwambie Bwana badiliko, mwambie nisitoke kama nilivyoingia. Ninajua nilivyoingia, lakini sitaki vile. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho ya giza, kila pando lisilo la Baba litoke katika jina la Yesu. Uvivu wa maombi kuachie, uvivu wa kusoma Biblia kuachie katika jina la Yesu. Ninaapisha hiyo roho inayokamata watu, inaowanyang'anya watu kukaa karibu na Mungu wao. Ulikuwa muombaji zamani, sasa huwezi hata kufungua mdomo. Katika jina la Yesu nataka uachiliwe, katika jina la Yesu nataka uachiliwe, katika jina la Yesu Kristo. Kile kinywa ambacho adui alikishika kiachiwe, naamuru kiachiwe, naamuru kiachiwe, popote iwe nyuma, popote iwe kushoto, popote kila kona, naamuru maachilio makubwa, maachilio katika jina la Yesu. Achia ulichokamata kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wako watu wamepandikiziwa magonjwa kwa sababu ya hali ya mioyo. Moyo wako ukibadilika na ugonjwa naachia katika jina la Yesu. Ninaamuru, ninaamuru kila kona, ninaamuru, ninaamuru shetani fungasha, ninasema fungasha, ninasema fungasha kwa jina la Yesu. Pakia mikoba ondoka, pakia mikoba ondoka, pakia mikoba ondoka. Achia huyo mwanamke, achia huyo mwanamke, achia katika jina la Yesu. Achia maisha yake, achia hali yake, achia katika jina la Yesu. Nang'oa kila madhabahu za giza, ninang'oa kila nguzo za adui, ninang'oa, ninang'oa kila mwiba wa adui, kila mbegu ya adui. Ng'oka, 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 ng'oka.
Ng'oka, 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 ng'oka. Mzee Magembe njoo tafadhali. Ng'oka katika jina la Yesu, ng'oka katika jina la Yesu, ng'oka. Ni wakati wa kuachiwa katika jina la Yesu.
Iko neema, iko neema, iko neema wanawake, iko neema, iko neema, iko neema, iko neema bado, iko neema ikuvute leo, iko neema ikugeuze, iko neema ikufanye upya, iko neema. Naliona wingu linakuja juu ya Tanzania Assemblies of God. Sanduku la agano la Bwana linarudi katika kambi ya Waebrania. Kubali kugeuzwa. Ni nyakati ambazo Bwana anawaandaa watu wake, Bwana analiandaa jeshi lake kwa ajili ya mavuno ya mwisho na kwa ajili ya parapanda. Ukubali leo kugeuzwa, ugeuzwe. Hili ndilo neno kuu, ugeuzwe, ifanye upya madhabahu yako, itengeneze madhabahu yako. Hebu endelea kuinua mkono wako. Kuna jambo la tofauti linakwenda kufanyika wakati huu ambapo mtumishi wa Mungu amenyamaza, ila Bwana anahitaji aseme na moyo wako. Inua mkono wako juu sasa, ili tumwachilie Bwana afanye mapenzi yake. Unaporudi nyumbani, usiwe yule aliyekuja. Unapopanda basi, usiwe yule aliyekuja. Unapopanda treni, usiwe yule aliyekuja. Unapopanda bajaji, usiwe yule aliyekuja. Utakapoanza kuimba, usiwe yule aliyeimba zamani. Utakapoanza kufundisha, usiwe yule aliyefundisha zamani. Kila jambo, kila huduma. Oh, yo, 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 yo. Haya sasa, ukiwa umeinua mkono wako, tunaachilia neema ya Bwana ije juu yako, hata kwa yale ambayo yamekuwa magumu. Umejaribu kuacha umeshindwa, umejaribu kuacha ikashindikana. Leo kabla hujaondoka katika jengo hili, hicho ambacho kimekutesa na hukipendi, Bwana anakwenda kushughulika nacho wakati huo. Haya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunapasua kila kiambaza, tunapasua kila ugonjwa wa moyo, tunapasua kila kikwazo, tunapasua kila kipingamizi, tunapasua kila nira, tunapasua kila kikwazacho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukiwa umeinua mkono wako sasa, neema ya Bwana iko juu yako, iko juu yako sasa, iko juu yako neema, iko juu yako tayari, iko juu yako tayari, iko tayari, iko tayari, iko tayari, iko tayari neema, iko tayari neema. Oh!
Washa moto juu ya madhabahu yako. Washa moto, ndio wakati wa kuwasha moto katika madhabahu. Unapotoka humu ndani, madhabahu yako iwe imeshika moto, na moto huo usizimike milele. Usizimike, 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 usizimike mwanamke, usizimike. Bwana akuumbie moyo safi, Bwana akuumbie moyo mpya, Bwana akuumbie moyo mpya, Bwana waumbie moyo mpya, Bwana waumbie moyo mpya wanangu, Bwana waumbie moyo mpya, Bwana waumbie moyo mpya, Bwana waumbie moyo mpya, Bwana waumbie moyo mpya, Bwana waumbie moyo mpya watoto, Bwana waumbie moyo mpya, Bwana waumbie moyo mpya. Naiona neema, naiona neema inakuja juu ya wanawake. Naiona neema, naiona neema, naiona neema, naiona neema, naiona neema, naiona neema, naiona neema mpaka kule, naiona neema kule langoni, naiona neema, naiona neema, naiona neema, naiona neema, naiona neema. Kama una ugonjwa wowote, kwa kuwa mko wengi, kama una ugonjwa wowote, gusa mahali unapoumwa. Hairuhusi kurudi na ugonjwa, hairuhusi kurudi na mateso, hairuhusi kurudi na mateso haya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pokea uzima, pokea ni uzima, pokea uzima. Magonjwa yako ya moyo yasiwepo, magonjwa yako ya figo yasiwepo, magonjwa yako ya kichwa yasiwepo, magonjwa yako ya mifupa yasiwepo, na mateso yote ya nguvu za giza ya kuache. Shetani uliyewatesa watoto wa Mungu, leo unaondoka, usirudi tena. Haya, go, haya, go, haya, nenda Lusifa, nenda shetani, nenda mizimu, nenda roho chafu, nenda, liachie jeshi hili. We set you free. We set you free. Meu Deus. My Jesus. My Jesus. My Jesus. My Jesus. My Jesus. My Jesus. Kuna watu ambao huduma zao zilikuwa zimekufa, na unasema, Baba, naomba fufua huduma yangu, naomba huduma ifufuke. Inua mkono juu, wewe ambaye huduma, ulikuwa mwimbaji mzuri, ulikuwa mhubiri mzuri, ulikuwa mshuhudiaji mzuri, wakati madhabahu yako inafanywa upya na huduma yako inarudishwa katika jina la Yesu. Wewe ambaye huduma ilikufa na leo unataka uondoke na huduma yako ikiwa imerudi, haya, kwa jina la Yesu, pokea upako mpya, pokea. Haya, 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 pokea. Haya, pokea upako mpya, pokea. Haya, pokea upako, pokea, pokea upako, pokea upako, geuza uwe mtu mwingine. Haya, pokea kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Na wewe ambaye katika ndoa yako kumekuwa na mapambano yasiyoisha, lakini unataka unapokwenda kuingia katika mlango wako ukute hali ya tofauti, Hata kama mme wako aliingiliwa na jambo, limtoke huko aliko. Hata kama kumekuwa na ugomvi kati yako na mmeo, Bwana anaumaliza sasa. Inua mkono nitamke neno kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya mme wako, kwa ajili ya watoto wako, katika jina la Yesu. Mungu usiyeshindwa, Baba, tunaziweka familia hizi ambazo ziko katika mateso. Huyu mama ambaye amekuwa akilia kila siku, akihangaika kila siku kwa ajili ya ndoa yake, kwa ajili ya watoto wake, leo iwe siku ya kufunguliwa kwako. Leo historia mpya ianze, in the name of Jesus, in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pokea muujiza huo. Pokeeni muujiza huo. Pokea muujiza huo. Na wewe ambaye biashara zako na kazi zako, kila unachofanya hufiki mahali unapotamani, inua mkono wako. Mungu aliye mbinguni, aliyetupa kubariki, tunakubariki leo. Unapoondoka kwenye kongamano hili, mikono yako ibarikiwe, kazi zako zibarikiwe, ufugaji wako ubarikiwe kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natamka mema juu ya maisha yako. Bwana akupe kuona mema, akupe kuona mema, akupe kuona mema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua tena mkono wako sasa, inua tena mkono wako. Mtumishi wa Mungu amesisitiza sana juu ya kitu kilicho moyoni mwako, kile kitu ambacho kimekuwa pingamizi katika maisha yako, ile dhambi inayokuzinga kwa upesi, kile kitu ambacho kimezuia maendeleo yako, kimezuia kusonga mbele kwako kiroho.